Kaile mazizelaba. Kongle barazia lezi mamala. Ila nakone mazazo. Yesu zima manikoliela. Koni nena mamilela la Susana me kaleza zaru. Koteza zile meno nagalie na maruze. I cannot know you by myself. Holy Spirit, take over. I cannot go deeper by myself, except you help me go nemo. Konkiele mama sango etele mama ruke zaze. Kulemeni zazabaro na namine kate. Ah. Unananela la zaza. Kozina mami ne mirako yena. Kolamani nazazo. Emanto take command. Take over. Take over. Take over. Jesus, take over. I cannot know you by myself. Holy Spirit, take over. Cannot see you by myself unless you take over.
Shalom shalom wapendwa, nina wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakutakia asubuhi njema na mchana mwema wa baraka na utukufu wa Mungu. Unazungumza na mchungaji Depapa Boizi Aidao katika kanisa la Transformation Life Center Family. Asubuhi ya leo ninakuja mbele zako katika siku ya tatu ama tarehe 3 ya mwezi wa 12, siku yetu ya tatu ya maombi ya siku 21. Nina neno ambalo ninakuletea liko katika kitabu cha Warumi sura yake ya 8 na mstari wake wa 9. Biblia inanambia katika kitabu cha Warumi sura yake ya 8 mstari wake wa 9 inasema ya kwamba, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nanyi hamfuati mambo ya mwili, bali mwafuata mambo ya Roho. Lakini mtu awaye yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wa Kristo. Nataka nirudie hii B yake inasema, lakini mtu awaye yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wa Kristo ama si wake. Amen. Mpendwa, nataka nikuulize asubuhi ya leo, unakuwa na roho gani ndani mwako? Roho gani ambayo inayotawala maisha yako? Ni roho wa Kristo ama ni roho wa mwili? Biblia inasema ya kwamba wote ambao waliozaliwa na mwili ni mwili, waliozaliwa na roho nao ni roho. Katika asubuhi ya leo, ombi letu la siku ya leo ni kumwambia Roho Mtakatifu atawale maisha yetu. Unajua, unaweza kuwa ndani mwako na roho ambayo iko tofauti na Roho Mtakatifu, unafikiria kwamba ni Roho Mtakatifu. Lakini asubuhi ya leo ninakuombea Roho Mtakatifu aweze kukutawala. Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Roho Mtakatifu aweze kutawala nyumba yako. Roho Mtakatifu aweze kutawala mwili wako. Biblia inasema ya kwamba hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na kama Roho Mtakatifu yuko ndani mwetu, inabidi matunda yake iweze kuonekana. Katika kitabu cha Wagalatia pale sura yake ya 5 mstari wake wa 22 kuna matunda ya Roho ambayo yanapasha kuonekana Mkristo. Ndio maana asubuhi ya leo maombi yetu yasimamie kutawaliwa na Roho wa Mungu. Ndio maana siku ya leo ninakuambia ya kwamba Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Mahali popote uendapo, mahali popote utembeapo, Roho wa Mungu atawale maisha yako. Kama huna Roho wa Mungu ndani mwako, kama huna Roho Mtakatifu ndani mwako, manake wewe hauko wa Kristo. Kwa hiyo leo, siku ya leo, mwambie Roho Mtakatifu, nitawale, tawala maisha yangu, Tawala nyumba yangu, tawala watoto wangu, tawala mke wangu. Biblia inasema ya kwamba tunayaweza mambo yote naye atutiaye nguvu. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, ambia Roho Mtakatifu nitawale. Pale ambapo kulikuwa mitego, mitego iondoke. Roho Mtakatifu akuvushe uko ngambo. Tazama ni roho gani ambao inatawala maisha yako. Ninakuombea Roho wa Mungu atawale maisha yako. Ninakuombea Roho Mtakatifu atawale maisha yako siku ya leo, ili matunda ya Roho Mtakatifu iweze kuonekana. Upendo uwe ndani mwako, uvumilivu uwe ndani mwako, usafi, upole uwe ndani mwako, ili watakapokuona wamuone Roho Mtakatifu ndani mwako. Acha tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaombea taifa lako katika asubuhi ya leo. Neno ambalo tunasimamia leo Roho Mtakatifu, neno ambalo tunasimamia leo Roho Mtakatifu ni kwamba tutawaliwe na wewe, tutawaliwe na wewe Roho, tutawaliwe na wewe katika msemeo yetu, katika mwenendo wetu, tutawaliwe na wewe Roho Mtakatifu, ili maisha yetu iweze kupatia utukufu. Asante kwa sababu utaendelea kututawala Roho Mtakatifu na kutuongoza, kwa sababu neno lako linasema wanaongozwa na wewe ndio wana wako. Sifa zikurudilie wewe asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom. Bwana akubariki na Roho Mtakatifu akutawale.
Take over.
Amen.
Take over. Take over. Jesus, take over. I cannot know you by myself. Holy Spirit, take over. Cannot see you by myself unless you take over. Take over. Jesus, take over. Take over. Jesus, take over. Cannot see you by myself unless you take over. Cannot see you as you are unless you take over. Take